Ana mazoezi ya kutosha kuhusiana na fight hii ya leo.
Ambaye hakujiandaa ni ambaye hajacheza, lakini hajacheza basi
Machungu yoyote yaliyoko ndani hii
sana, yani ni kwamba alikuwa anajaa kwenye mifumo kabisa, mjanja sana.
kuona ubora wako, na wewe ukakiri kabisa kwamba kutokucheza muda mrefu ndio kumesababisha wewe tusiuone ubora wako. Leo hii Watanzania wamekushuhudia tena yule Yohana ambaye wanakufahamu. Tutegemee hii itakuwa non-stop, kwa maana utakuwa mwendelezo, ama tutegemee kuna pause yoyote itakuja hapa katikati kusubiri tena muda mrefu?
Yani hapa hamna pozi yoyote mwanangu. Yani hapa ni mwanzo mwisho. Yani knockout ya mama, knockout ya mama iendelee. Yani mwanzo mwisho. Itakuwa ni knockout ya mama tu mwanzo mwisho. Kwa hiyo moto utakuwa ni ule ule.
Mama kufanya uwekezaji kwenye ngumi pia kama hivi kuwapa motisha kama bondia, unaizungumziaje?
Hii hapa mama tunampongeza sana kwa sababu ametuona kwa jicho la tatu, kwa sababu michezo ni mingi lakini ameona ngumi, ameona mpira, imekuja kwenye ngumi, kama michezo yote atapitia. Kwa hiyo tuwe na subira. Mama sio mtu mbaya, mama ni mtu mzuri kwa vipaji vyote.
Coach,
Yes.
Yohana amepigana kwa hali ya juu kabisa.
Ndio.
Watanzania wameshuhudia ubora wake. Tuambie, ilikuwa ni ngumu kiasi gani kulielekea pambano hili?
Mpinzani wetu ni mzuri, lakini amekutana na mzuri zaidi. Umeona? Amekutana na mzuri zaidi na amepata jibu kuona kwamba Yohana Mchanja ni nani. Yes.
Kuna wakati alikuwa akirudi kwenye kona yenu, hakai chini kama mpinzani wenu. Ni hii ilikuwa ni moja ya tekniki za kwenu ama ilikuwa ni nini ndani yenu?
Sisi kawaida yetu waga tukicheza ngumi hatukage chini. Umeona? Tunasimama mwanzo mwisho kuimarisha utimamu. Umeona? Kuna mitego kwa kimtega, lakini alikuwa ni mjanja kutokuingia, lakini angeingia mitego ungeona balaa lake. Mchanja Yohana kompyuta kama mnavyomuona wenyewe.
Tuambie ni nini kinachofuata sasa kwa kompyuta.
Yajayo yanafurahisha. Tukutane tena mwezi wa 11 katika knockout ya mama. Tutafanya zaidi ya hichi.
Asante sana.
Okay, kazi kazi mawe kama kawaida tunaendeleza.
Asante.
It's a good fight, but I know I win the fight, but it's game. It's game, so I don't have anything to say. So it's boxing. Yeah.
Tell us about your opponent.
Oh, my opponent is a good boxer, but not much. But not much. I know I won the fight, but this is his country I'm fighting.
What was
I'm fighting in country, so if I do anything bad, they can't give me the win.
so you are not satisfied with the result?
Yeah. I know I win the fight, so oh, the challenge is good.
What was the challenge?
It's good for me. Yeah.
What was difficult?
No, not much. Yeah. But I know that I won the fight. Yeah.
Can you compliment anything about your opponent?
Yeah. It's good. It's a good boxer. Yes, that's all. That's I can talk. It's a good boxer.
Tell us about the experience when you fight outside of your country.
Yeah.
Was it the same?
Much. Yeah. Not the same, but yeah. I don't have anything to say. It's boxing. Boxing is a game. So if I lose, I will try another. I will try my best again.
If we invite you again in Tanzania, will you be able?
Yeah, I'll come. I'll come. But this fight is not this thing for me. I don't prepare well before coming here. Like they have to give me like 1 month for the fight to prepare well before coming here.
You sure good game?
So you want to rematch?
Yeah, I want rematch. If they can give me rematch, I'll prepare well, then come back. They come to stop him. I believe. Thank you.
Okay, thanks so much.